Kwa mfano labda umelala usiku, umefanya tendo la ndoa la mkeo na umepitiliza usubuhi kuswali, umeamka labda kwenye saa 4. Je, vipi hapa, saumu ipo au hakuna? Hilo la kwanza. La pili, labda umetoka msikitini kuswali swala subuhi kama kwenye saa moja moja, umeingia kitandani umejipumzisha, umeamka labda kwenye saa 4 saa 5. Sasa unaona kinywa kiko kizito, unaona nikipiga mswaki huu haitakuwa sahihi, labda nitie na dawa. Je, kama utatumia dawa vipi hukumu yake? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza, saumu haiharibiki kwa kupitiliza na janaba. Hiyo ndio hukumu ya kwanza. Saumu yako haiharibiki kwa sababu umeamka na janaba, saumu itakuwa sahihi, na unachotakiwa wewe ulipe ile swala, ulipe swala ambayo iliyokupita time kama ile, ili usipate madhambi ya kuwa unafunga kisha hauswali. Muhimu utaenda kukoga kama kawaida, utakoga janaba yako, utalipa swala. Ama swala la pili la kuhusu kutumia mswaki sasa, baada ya kuwa umeamka alfajiri ukalala ukaamka saa 4 saa 5, kinywani kwako unaona kama kuna uzito fulani, unataka upige mswaki na utumie dawa. Hukumu zote ni sawa, ukipiga mswaki hivi hivi, ukipiga mswaki kwa dawa, hukumu zote ni sawa. Kikubwa tu kwamba usije ukapitisha kitu katika ile dawa au mazingira yako ya kupiga mswaki kikaenda ndani. Kwa mfano hata ukawa unatiatia mswaki mwenyewe huu ukasafisha safisha haya uliosafisha hapo ukaamua kuyapeleka ndani, utakuwa umefungua. Au ile dawa ukapiga ikaenda ndani, utakuwa umefanyaje? Umefungua. Ndio pale maulama wanatuelekeza ukitaka kutumia ile toothpaste nini maajuni, ile dawa ya meno, ujitahidi kutumia ile dawa ya meno kwenye meno, piga kwenye meno kipindi cha Ramadhani, lakini kifikia ulimi usukutue kwanza na usafishe ule mswaki, kisha ndio upige ulimini, kwa sababu ulimi una connect kubwa sana na ndani. Unaweza ukatumia ile dawa pale kutumia kwenye ulimi, mara ikazama kuingia ndani. Lakini kupiga mswaki kabla zawal kwa itifaki madhahibi haina tabu, na saa 4 saa 5 zawali bado haijapatikana, kwa hiyo inaruhusiwa kupiga mswaki, na ndiyo bora, kwa sababu ile tuliambiwa la khalufu fami saim atyab min rihi miski inda Allah, kwamba ule mvundo wa mtu aliyofunga ni bora au unafurahisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ile harufu ya miski. Makusudio ni ile hali ya kukaa na njaa, kuna namna fulani huku inapanda kwenye tumbo kuja mdomoni, itatoka harufu tofauti kidogo, inakirihisha mtu kuisikia, kuishumu ile harufu inakirihisha. Lakini sio kwamba kinywa kichafu ukakaa bila kufanya mswaki, kwa maana kwamba la khalufu miswaim bwana, harufu nzuri bwana, wewe hutii mswaki afu unatuambia harufu nzuri, unakera bwana. Sio kwamba hiyo iliyokusudiwa na sheria. Kama wewe harufu ya mdomo ni mbaya, tumia kusafisha maadamu zawali bado. Hata baadhi ya maulamaa kuliangalia hili lina kera, wakaruhusu hata baada ya zawali, na ikiwemo mwenyewe Imam Nawawi rahimahullah, katika watu ambao wanatarajiwa katika madhhabi Shafi'i au ni katika murajihuna. Imam Nawawi alikuwa muhadith na alikuwa faqihi. Kwa hiyo yeye katika rai zake na kuzichungulia hadithi hakuona makruhu kutia mswaki baada zawali. Lengo kubwa ni kuangalia hili kwa sababu Mtume sasa alikuwa akiingia katika swala alikitia mswaki kwa sababu ile harufu yake anapoongea na Mwenyezi Mungu isiwe mbaya. Sasa katika moja ya hususiyati za hadhihi umma, katika moja ya mambo yaliyohusika umma huu kwa Ramadhani ni ile harufu ya kuvunda, kwa sababu mtu amekaa na njaa, inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kwa uchafu wa nini, wa mswaki. Wengine wapigi mswaki kabisa kisingizio kwamba bwana la khalufu bwana, hiyo itakuwa ni uchafu. Alislam nadhifun fatanadhafu bikulli mastata'tum, Uislamu ni usafi, wasijisafisheni kadri mtavyokuwa mmeweza, kwa sababu harufu mbaya unamkera mwezio, si vizuri kukaa bila kutia mswaki na ukasingizia saum. Allahu ta'ala alam.
Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Arrahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa a'malana kullaha ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya aziz mugim bil ijabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.